Kisha Mungu alipanda bustani mashariki mwa Eden, yenye mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adamu akapewa jukumu la kutunza bustani. Mungu anamwambia anaweza kula matunda kila mti katika bustani, isipokuwa kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana kula matunda ya mti huo ni kufa. Hii ni bustani ya Eden. Je, ndio makao ya kwanza ya binadamu? Wengi wanaamini kwamba binadamu wa kwanza waliishi katika bustani nzuri ya kuvutia iliyokuwa na kila kitu kizuri kilichowekwa kwa upendeleo kwa ajili yao, Adamu na Hawa. Kulingana na maandiko ya vitabu vitakatifu, Biblia na Quran, wawili hawa walifurahia maisha ya amani. Walikuwa na amani kati yao wenyewe pamoja na viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, ambaye kwa fadhili aliwapa upendeleo mkubwa wa kuishi milele katika mazingira mazuri ya kupendeza ndani ya bustani ya Eden. Je, bustani hii ya Eden ni mahali halisi? Kwa nini watu wamekuwa na shauku ya kuchunguza na kutafiti jambo hili, au pengine kuwa na mashaka na jambo hili? Kwa miaka mingi watafiti wengi wamedai kuwa bustani ya Eden imepatikana. Wasomi wa maandiko matakatifu kuhusu bustani ya Eden wamejadili mahali haswa ilipo bustani ya Eden na hata ukweli kuhusu uwepo halisi wa bustani hiyo. Lakini kila ugunduzi uliopatikana upo katika maeneo tofauti. Katika aya za kitabu cha Mwanzo, yani Genesis katika Biblia, inaeleza kwa uwazi eneo karibu na bustani hii ya Eden. Pia kuna majina ya mahali yanayotambulika kama vile Ethiopia, ambapo ndipo eneo la Kushi. Ukiendelea kusoma utakutana na mstari unaotaja chemichemi katika bustani, na chemichemi hii inagawanyika katika mito minne mikubwa kuwemo mto Euphrates. Hili limewafanya wachunguzi wengi na wasomi wa theolojia kuunga mtazamo huu kwamba bustani ya Eden ilikuwa mahali fulani katika eneo la Mashariki ya Kati linalojulikana leo kuwa bonde la mto Tigri Euphrates. Mahali pa Eden panaelezewa kupitia chanzo cha vijito vinne. Mapendekezo mbalimbali yametolewa kuhusu eneo lake kuanzia Ghuba ya Uajemi kusini mwa Mesopotamia, sasa Iraq, ambapo mito ya Tigris na Euphrates inapita. Armenia na Ethiopia vimetajwa katika maeneo nyeti pia. Bustani ya Eden inatajwa vyema ndani ya kitabu kitakatifu cha Quran katika Surat Al-Tawaba. Wakati maandishi ya Biblia takatifu yanadai kuwa bustani ya Eden ilipandwa na kuwekwa duniani na Mwenyezi Mungu mwenyewe, Quran takatifu inaandika kwamba bustani hii ilikuwa ni paradiso yenyewe ambayo ndiyo bustani. Kwa maana hiyo haipo hapa duniani, ipo juu ya mbingu, na haya yamejieleza vizuri katika mistari mingine ndani ya Sura Al-Araf. Ni lazima tuulize kwa nini eneo halisi la bustani ya Eden halijawahi kupatikana mpaka sasa. Na kwa karne kadhaa nyuma hadi sasa tumeona ni jinsi gani watafiti wanavyohangaika mchana na usiku kutafuta mahali halisi pa bustani hii ya Eden, na vumbuzi za hivi karibuni zinazidi kutuacha midomo wazi, na pengine vumbuzi hizi zinazidi kuunganisha mafumbo ambayo pengine yatakuja kushangaza ulimwengu huu. Lakini hata hivyo, kutokana na vyanzo vya maandishi ya Biblia, Mungu aliweka malaika wake upande wa mashariki mwa bustani ya Eden na alizungushia upanga wa moto uliogeuka pande zote kulinda njia kuu kuelekea mti wa uzima. Je, hii inaweza ikawa sababu ya mpaka sasa bado watafiti wanazunguka huku na kule kama wamepigwa upofu bila kuona chochote kuhusu bustani hii ya Eden? Matukio ya ndani ya bustani ya Eden yalitukia miaka 6,000 hivi iliyopita, na matukio haya yamerekodiwa katika maandishi. Mengi yao yaliandikwa na Musa, na huenda alitumia simulizi zilizopitishwa kwa mdomo au maandishi fulani yaliyotunzwa kwa wakati huo. Matukio ya bustani ya Eden tayari yalishakuwa ni historia ya kale, tena ya muda mrefu sana. Kwa wakati Musa anaandika kuhusu yaliyotukia nyuma, pengine likasahaulika jambo kwamba huenda alama kuu kama mito iliyotajwa ikawa imebadili mikondo yake. Kiuhalisia, lazima dunia itakuwa imepita mabadiliko mbalimbali katika uso wake. Baada ya gharika ambayo ililetwa na Mungu, ushahidi wa maandishi unasema kuwa kila kitu kilifutika katika uso wa dunia. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai na kila kilichokuwepo katika nchi kavu, vyote vilifutiliwa mbali kabisa. Gharika hili katika siku za Nuhu huenda ilibadilisha kabisa uso wa eneo la bustani ya Eden katika njia ambazo hatuwezi kuzielewa kwa nyakati hizi za leo. Tafiti za kisayansi zinataja maeneo ambayo yanasadikiwa kwamba bustani hii ya Eden ilikuwepo. Lakini ukweli ni kwamba maeneo haya huwa na historia mbaya ya kukumbukwa na matetemeko ya ardhi kwa karne na karne huko nyuma. Asilimia 17 ya matetemeko ya ardhi duniani yanatokea katika eneo lote na maeneo jirani ambayo yanasadikika kuitunza bustani ya Eden. Jambo hili linaweza likawa limepelekea uso wa ardhi kubadilika badilika mara kwa mara, hivyo kuizika bustani hii ya Eden. Sababu zote hizi juu hazijawazuia kabisa wachambuzi wa historia za maandishi ya vitabu vitakatifu, Koran na Biblia, kurudisha mioyo yao nyuma au kukata tamaa ya kuunganisha shahidi mbalimbali za kimaandishi ili kuvumbua eneo halisi la Eden ambako ndipo bustani hii ilipandwa. Sio wote ambao wanaamini kwamba bustani ya Eden ni paradiso na ilipandwa juu mbinguni. Wengi wao pia wanaamini bustani hii itakuwa ilipandwa na kuwekwa duniani na Mungu mwenyewe. Kuna mambo machache ya uhakika tunayoyajua katika simulizi hii. Sehemu hii inaonekana ilikuwa ni halisi kabisa na sio kujitungia. Vitabu vyote viwili vitakatifu vimethibitisha uwepo wa Eden. Ingawa Biblia imeendelea mbele na kuitaja mito minne, yani mto Euphrates na Tigris, au kwa jina jingine Hidekeli, ambayo bado ipo hadi leo hii na vyanzo vyake vipo karibu karibu kama maandishi yanavyodai. Suala hili linazidi kuwapa nguvu wanaikolojia, wasomi wa theolojia na wachunguzi kuzidi kupatafuta mahali hapa, na mambo mengi na vumbuzi kadhaa zinazidi kufichuliwa siku hadi siku. Je, ni siri na vumbuzi gani ambazo zinazidi kuwashangaza watu wengi? Tambua kwamba hii yote imeletwa kwa sababu ya aya chache katika Biblia ambazo zimeitaja mito ya Tigris na Euphrates waziwazi. Katika miaka ya hivi karibuni, baadhi ya wasomi wamedai kwamba bustani ya Eden ilikuwa kwenye mwinuko wa Ghuba ya Uajemi, ambapo mito ya Tigris na Euphrates inamwaga maji yake. Mwanaikolojia Juris Zarins alitafiti eneo hili kwa kutumia taarifa kutoka vyanzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na picha za Landsat kutoka angani. Chini ya tafiti hii, mto Gihon kwenye Biblia ungelingana na mto Karun wa nchini Iran na mto Pishon ungelingana na mfumo wa mto Wadi Batin ambao hapo awali ulitoa maji sehemu ya kati ya rasi ya Arabia. Umuhimu wa ugunduzi huo umo katika uthibitisho wa usahihi, uthibitisho wa kihistoria na ukweli halisi wa aya katika Biblia. Kwa hiyo tunakabiliwa na maeneo mawili yanayoshindana kwa ajili ya bustani ya Eden. Moja liko mashariki mwa milima ya Uturuki na jingine likiwa limezama chini ya maji katika Ghuba ya Uajemi, ikihusisha nchi kama Iraq. Je, tunapaswa kuamini nini? Gazeti la Canada National Post liliripoti tarehe 11 Januari mwaka 2001 madai kwamba bustani ya Eden imepatikana. Michael Sanders, mkurugenzi wa Mystery of the Bible Research Foundation huko Irvine, California, alisema alipata eneo hilo baada ya utafiti makini wa picha za satellite zilizopigwa na NASA. Mchunguzi huyu anasema bustani ya Eden ipo mashariki mwa milima ya Uturuki kwa sababu Tigris na Euphrates huinuka kwenye milima hiyo. Mchunguzi huyu anaunga mkono maandishi yaliyoandikwa katika Biblia. Mfano mzuri wa eneo la pili katika Ghuba ya Uajemi ni maeneo oevu ya kusini mashariki mwa Iraq ambayo yanajulikana kama The Awal of Southern Iraq, yanayoaminika na wachunguzi wengi kuwa ni eneo la bustani ya kale ya Eden. Sasa eneo hili limewekwa maalumu na limeingizwa katika moja ya urithi wa dunia wa UNESCO. Mabwawa makubwa ya Awal yanalishwa na mto Tigris na Euphrates na ni nyumbani kwa mojawapo ya mifumo mbalimbali na adimu sana ya ekolojia katika sayari hii. UNESCO inaelezea eneo hilo kama lililoanza milenia ya 3 na 4 KK, na kwa kweli ikolojia yake ni ya kipekee. Je, tukubali dai hili kwa moyo wote? Tujaribu kila kitu na tulishike lililo jema. Inasema Biblia katika kitabu cha Wathesalonike. Mitume wa zamani waliwapongeza waamini kwa sababu walijaribu yale waliyosikia dhidi ya maandiko. Pengine nasi tunapaswa kuangalia madai hayo yote kwa umakini. Hii ni mitazamo ya wasomi wa Biblia na watafiti wa kisayansi. Tunaweza tukawa na mitazamo yetu tofauti. Kwa sababu ya mito ya Tigris na Euphrates, wachunguzi wanazidi kuibuka kila siku, na wengine wamependekeza Babeli huko Mesopotamia na wengine Armenia kaskazini mwa Mesopotamia na maeneo ya Kushi kwa sasa Ethiopia, kama ndiyo maeneo ambayo bustani ya Eden inaweza kupatikana. Mpaka hapa huwezi kupinga kwamba bonde la Tigris Euphrates lina fungu la pekee katika historia ya bustani ya Eden na limekuwa chanzo kikubwa cha tafiti nyingi ambazo zinazaliwa kila siku, kama ilivyo tafiti nyinginezo za kuitafuta safina, yani ark, ambayo Nuhu alitengeneza kabla ya gharika kushuka. Safina hii ilikita nanga yake katika milima ya Ararati baada ya maji ya gharika kupungua. Nadharia hii ya kimaandishi imewafanya watafiti kuhamisha majeshi yote ya wabobezi wa kila aina hadi milima ya Ararati kutafuta kila aina ya baki la safina hii mchana na usiku bila kukata tamaa. Na tayari kuna vumbuzi zishaanza kuvumbuliwa kadri siku zinavyosonga. Bustani ya Eden ilikuwa makazi ya kwanza ya wanadamu yaliyotolewa na Mungu mwenyewe, kama maandishi ya vitabu vitakatifu Koran na Biblia yanavyosadiki. Bustani ya Eden iliundwa na Mungu sio kwa ajili yake mwenyewe, bali kwa Adamu na Hawa na vizazi vyao. Taswira ya msimulizi kuhusu Mungu ni dhahiri, si ya ubinafsi, bali ni Mungu mwenye upendo. Kutokana na uchambuzi mdogo nilokuletea, bustani ya Eden si bustani ya Eden, bali ni bustani katika Eden. Je, tunaweza kuyakataa yote haya? Kwa hivyo tufanye nini kuhusu dai hili la hivi karibuni kuhusu kupatikana kwa mahali panaposadikika kuwa ndipo eneo la Eden ambapo bustani ilipandwa? Kuna mengi katika hili. Pengine aya chache katika Biblia zinaweza zisitoshe kutoa taswira pana ya kukamilisha utafiti huu. Ninachojua ni kwamba watafiti, wachambuzi wa theolojia na wanaikolojia hawatakata tamaa. Watazidi kuchimba huku na kule ili kupata eneo halisi la bustani ndani ya Eden, pengine kwa milenia nyingi zijazo. Ni matumaini yangu makala hii imekushtua kidogo na kukupa changamoto chanya ya kujisomea na kugundua mengi ambayo pengine ulikuwa hujui. Kuna mengi ya kujifunza katika hili ya kulisha mawazo yetu, kuongeza upeo wa fikra. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.